Nikualike tena mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia na ambaye ulikuwa unatusubiri kwa hamu na gamu. Kwa sasa tumerejea tena katika sehemu nyingine pia ambapo tutaenda kutazamia na kuangazia kwa undani zaidi kuhusiana na chanzo cha migogoro ya ndoa. Chanzo cha migogoro ya ndoa ni mada ambayo ilikuwa na mwendelezo hii tulianza na sasa bado tunaendelea katika mwendelezo sehemu ya pili na kutazama ni nini ambacho kinasababisha na nini ambacho ni sehemu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata suluhisho la kupata katika chanzo cha migogoro ya ndoa. Migogoro ya ndoa ambapo tutakuwa na Baba Askofu, na huyu si mwingine ni Mathias Lukanda anayetokea katika kanisa la EAGT lililopo Shinyanga Ramadi.
Simiyu.
Simiyu, tumekuwa naye kwa vipindi vichache na leo tena tumeweza kupata bahati ya kuweza kuwa naye kwa mara nyingine tena. Ni jambo la heri. Nikusihi tu kwako mtazamaji, tuma ujumbe wako, na kama una swali lolote ambalo linakutatiza hakikisha kwamba unasikiliza kwa makini na unatuma swali lako, nalo litajibiwa hapa hapa tukiwa live ama mubashara kupitia Habari Star TV kwenye mitandao ya kijamii na au kuandika Tumsifu Mungu. Nipende kukaribisha Baba Askofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ninashukuru sana na ninafurahi tena kukuona kwa mara nyingine. Imekuwa ni mwendelezo wa kuchambua na kufafanua kuhusiana na chanzo cha migogoro, na leo tuko sehemu ya pili katika chanzo cha migogoro ya ndoa.
Asante sana. Ndio, ndio. Ndio.
Natumaini kule ulikotoka hali iko salama kabisa.
Iko salama, Mungu ni mwema, ametulinda.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unaona na tabasamu
Na leo nina imani kuna vitu ambavyo umeviandaa wanandoa leo watapata suluhisho
sana sana sana. Yaani wakae tayari kabisa.
la haraka sana. Sasa nipende tufungue kipindi chetu kwa njia ya maombi.
Sawa. Basi tuombe. Baba mwema, tunakushukuru, umetupa kibali tena kizuri mno ambacho kila atakayesikia na kila mtazamaji atabarikiwa, atafunguliwa, atajua jinsi ambavyo anatakiwa kufanya katika ndoa ambayo anaishi nayo kwenye maisha yake na katika familia yake pia. Na yule ambaye hajaoa atajua, hata atakapooa atakuwa na amani na furaha. Mungu nakushukuru, uwe pamoja nasi uliye mwanzilishi wa ndoa, kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Na sasa tuelekee moja kwa moja kwenye chanzo cha migogoro sehemu ya pili.
Amen.
Sehemu ya kwanza tulitazama Baba Askofu Mathias Lukanda, tulitazama namna jinsi watu wakijibu maswali yao, ukiwajibu maswali yao, lakini pia tulitazama maswali namna jinsi watu wakiyatoa, wakilalamika, wakitoa madukuduku lao kutoka moyoni kabisa.
Asante sana. Ndio.
Na sasa tumekuja katika sehemu ya pili. Nini ambacho umekiandaa cha kipekee kabisa? Maana ile ungo ya kwanza iliyopita ilikuwa ni hatari kweli kweli. Karibu sana.
Ndio. Somo hili ni la muhimu sana kwa sababu kila mwanadamu unayemuona duniani leo, wote wa jinsia mbili, wa kiume na wa kike, wametokana na ndoa.
Ndio.
Hayupo mtu aliyetoka sehemu nyingine tofauti na ndoa. Kama hivyo tutasema labda ni pepo au shetani. Unaona? Kwa hiyo sasa hili somo ni la muhimu sana. Kama ulivyosema, tulianza kuona chanzo cha migogoro ya ndoa. Ile sehemu ya kwanza sitarudia, ili twende moja kwa moja kwenye sehemu ya pili ambayo leo ndio tutakuwa nayo.
Sehemu ya pili. Ndio.
Leo nilipenda ili tuelewe vizuri, tuchukue chanzo kimoja tu katika sehemu hii ya pili, alafu tutafafanua hapo, lakini pia tutajibu maswali. Na hii sehemu ya pili, chanzo cha migogoro ya ndoa, nisome kwanza Biblia, nianze na Biblia.
Uanze na maandiko kwanza.
Ile Mwanzo sura ya 2 mstari 1 tu wa 18 inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio. Ndio. Fanana naye.
Huyu ni Mungu. Kwa nini tumeanza kusoma hapa? Muasisi wa ndoa zote duniani ni Mungu. Sasa unapoona migogoro leo, sio kwamba Mungu alipoanzisha ndoa alitengeneza migogoro, hamna. Ni makosa yetu ambayo sisi wenyewe tunakuwa tunakosea. Kwa mfano, mada ambayo tunataka leo tuiangalie inasema hivi: chanzo cha migogoro ya ndoa Sehemu ya pili ni kuoa mke au mume usiyefanana naye.
Sehemu ya pili, kuoa mme au mke usiyefanana naye.
Usiyefanana naye.
Sawa,
Kwa hiyo unaoa mke au unaolewa na mume usiyefanana naye. Hapo unatengeneza mgogoro moja kwa moja. Utakuja tu wenyewe hata kama hutaki. Hata kama unasema jameni, mimi sitaki vurugu, sina kufuata hata chumbani. Sebuleni umekataa kwamba mume wangu mimi sitaki vurugu. Unawahi kwenda kulala kule, akija tena huko vurugu zinakufuata.
zinaanza upya,
Zinaanza upya. Sasa tuanze sasa na Mungu. Mungu anasema hivi, si vema huyu mtu awe peke yake.
awe peke yake kabisa,
Sio vema kabisa kwamba mwanaume awe peke yake au mwanamke awe peke yake.
ndio
Sasa kwa kuwa sio vema, ili huyu mtu aishi kwa amani, Mungu anasema hivi, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
wa kufanana,
Sasa kule kufanana kunaondoa migogoro, kunaondoa migogoro.
ndio,
Ni muhimu kufahamu kwamba Mungu alikuwa anamaanisha nini kule kufanana, kwa sababu unaweza kuona wanaume na wanawake hatufanani, hatufanani kabisa.
ndio,
Hata maumbile yetu ni tofauti kabisa na wanawake. Sisi wanaume na sisi tuko kama wanaume tu na wao. Hata maumbile, matiti ya mwanaume ni vidogo kabisa kama vya mtoto, lakini wenzetu akianza kukua na matiti yake yanakuwa. Kwa hiyo tunatofautiana kabisa, sauti tunatofautiana, kwamba sauti ya kike, sauti ya mwanaume, tabia na kadhalika.
sawa,
Ni mambo yapi ambayo Mungu anasema tunatakiwa kufanana ili tusigongane, tuishi kwa amani?
tunatakiwa kufanana, ndio,
Jambo la kwanza ambalo Mungu anasema nitakupa wa kufanana. Jambo la kwanza ni mfanano katika kazi. Mfanano katika kazi. Kwa mfano, Adamu wakati analetewa Hawa mke wake na Mungu.
katika kazi, ndio, ndio,
Tumesoma mstari mmoja ni kwa ajili ya kulinda muda, lakini ukisoma hii mistari yote ambayo iko hapa, wakati Adamu anaumbwa na Mungu aliwekwa kwenye bustani ya Eden ailime na kuitunza.
ndio, ndio.
Hiyo ni kazi ya kwanza aliyokuwa anaifanya.
Kazi ya kwanza aliyofanya,
Kazi ya pili, Mungu alimpa kuwapa wanyama majina na kila kitu. Hiyo kazi alipewa Adamu. Ndio maana mpaka leo hii Mwanza sio Mungu alishuka akaita Mwanza. Ni jina tu ambalo watu
watu waliteua,
waliita watu. Dar es Salaam waliita watu, kila eneo. Sasa tunaweza tukasema hivi, Adamu alikuwa na kazi mbili.
ndio,
Alikuwa na kazi mbili zile za maisha yake, kuita wanyama majina, halafu kazi ya kwanza kuilima na kuitunza bustani ya Eden. Ilikuwepo kazi ya kiroho ambayo ni kumwabudu Mungu. Sasa tunaposema ni mfanano wa kazi, ni kwamba mke wake na Adamu alipokuja alikuwa anafanana na zile kazi za mume wake, alikuwa anamsaidia, hachoshwi nazo, anamsaidia. Unaona, kama ana kazi ya kuita majina wale wanyama kama Mungu alivyomwambia. Kwa hiyo na Hawa naye anafurahia, anamsaidia. Unaona, anamsaidia, na anapotoka kule anampa chakula, anamtia moyo kwamba pole sana, ile kazi anaifurahia. Na asubuhi atamwambia mapema, leo uwe hatuendi kwenye kazi yako. Kwa hiyo wanafanana kazi, kutunza bustani ya Edeni wanafanana. Ile migogoro kwenye ndoa inatokana na hii sehemu ya pili, kwamba ukioa mke ambaye haifanani kazi yako utatokea mgogoro, maana haifurahii. Kwa mfano, wewe ni boda boda, hiyo ndiyo kazi yako, lakini mke wako haifanani, haipendi. Unatoka kazini na pikipiki yako, umechoka na wateja kule, maana mungurumo wa pikipiki unaendesha, unakula kona, huyo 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 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa unarudi nyumbani, Mwanamke haifanani hiyo kazi. Pikipiki yako hakuna wa kukupokea, ni wewe mwenyewe hapo, mara inakosa kosa kukuangukia, unaingiza ndani ya nyumba, unahangaika nayo, yeye amekaa tu hapo. Ukimsemesha ni mkali, halafu anakuambia usinibabaishe mimi na hiyo boda boda yako. Yani wacheze tu huko, lakini kwangu mimi ni mwiko, ni mwisho wa reli.
Mwiko.
Sasa ni lazima mgogoro utatokea. Ukioa sasa, wewe ni bodaboda, ukioa mwanamke ambaye analifanana ile kazi atakusaidia kuitoa pikipiki nje, na atatengeneza na tambara la kuwa anaifutafuta hapo, na anakutia moyo, mume wangu nenda, Mungu akufanikishe, Mungu akutie nguvu.
Ndio. Ndio.
Basi unaenda kwa furaha, anaifanana ile kazi. Kwa hiyo kama haifanani, ni lazima utakuwepo mgogoro, kwa sababu atakuwa anaisema vibaya. Umechelewa tu kurudi, na huko anajua huyu ni bodaboda alikuwa amepeleka wateja mbali. Umechelewa tu anaanza kugomba, najua tu ulikuwa kwa hawala zako. Yani ile kazi haifurahii, haipendi kabisa. Nikasikia kisa kimoja kwamba bodaboda mmoja alikuwa ameenda kwenye shughuli zake, amechoka, akachelewa kurudi, lakini akaja mwanamke akakuta amenuna. Ulikuwa wapi? Eti anampa ile mboga ikatupa jalalani. Usinibabaishe. Ile ndoa iliingia kwenye mgogoro mpaka ilivunjika. Ni mfanano wa kazi, hata kama ni askari, akioa mwanamke ambaye haifanani hiyo kazi, hii ni kazi ngumu sana. Hafurahii tu hata kuona amevaa yale mavazi yale ya kiaskari. Fana tukana na usinibabaishe, wacheze huko, lungu yake inarushwa huko.
Lakini baba askofu
Ndio.
unaposema kwenye mfanano wa kazi, watu waoane ama wakutane ambao wanafanana, kalia zao zinakuwa zinafanana.
Ndio.
Je, vipi sasa kwa wale ambao unakuta wako kwenye mahusiano lakini pia hajaweka mahusiano yake, yale mahusiano yao hajaweka wazi, mmoja baina ya mwingine kusema yeye anafanya kazi gani? Maana tumeshaona wengi zaidi kumekuwa na kasumba kubwa sana watu kudanganya kazi ambazo wanazifanya na kuzificha, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa ndo makucha wanaonesha na kazi ambazo wanazifanya. Hili swali unalitazamaje? Je, na hili itakuwa ni moja kati ya njia ambayo inayosababisha kuwepo kwa migogoro ya ndoa kila uchwao?
Ya, ukitaka kujua utasikia anasema hivi. Yaani ningejua kabisa kwamba ana kazi hii, nisingekubali kabisa kuolewa na huyu mwanaume. Au mwanaume anasema ningejua na kazi hii nisingemuoa huyu mwanamke, maana ananisumbua sana.
Msingemuoa,
Unaona, kumbe kazi nazo zinatuunganisha. Unajua swala la kuoana na amani kwenye ndoa ni pana sana, sio kukutana tu kimwili, kuna mambo mengi. Kwa hiyo hiyo inachangia sana, ndio maana mtu anasema ningejua.
ungejua,
Maana yake ile kazi inamkera, anajutia, na pengine huwa anamwambia iache hii, huyu naye hataki, haifurahii.
anajutia. Haifurahi. Sawa. Na vipi sasa kwa yule ambaye ile kazi alikubali akaifanya, lakini kabla namna jinsi alivyoingia kwenye ndoa na siku zinavyozidi kusonga ile kazi ikaonekana ni mwiba, lakini awali mwanamke alikubali.
Kama alikubali, inawezekana alisema tu ili nipate mume kwanza, lakini ndani ya moyo alikuwa haitaki. Unajua kuna wengine ambao wanaharibu zaidi, yaani anaamua kwa sababu anahitaji la kuolewa aolewe tu, lakini kwa ndani anakuwa kwamba hiyo haitaki. Sasa ndiye atakapoingia sasa na kuendelea kukaa, amani inazidi kumuishia.
Unamaanisha kwamba vijana wengi, mabinti pamoja na mabinti kwa upande wa kike na wa kiume, wengi wanaingia kwenye ndoa kwa kuona muda umezidi kusonga.
Wapo wa aina nyingi. Kuna wale wanaoingia kwenye ndoa kwa kuona muda unazidi kusonga. Sasa hao ndio wanalipua kabisa, maana anaona mimi nimechelewa kuolewa, kwa hiyo sasa yeyote yule atakayepatikana ni huyo huyo. Wapo wengi tu nao wa namna hiyo, kwa hiyo wanajiingiza sasa pasipo ule upendo kabisa wa kutoka moyoni.
Ili mradi tu nipate mme.
Ili mradi apate mume.
Au ili mradi nipate mke.
Sawa kabisa.
Sasa kuingia kwa namna hiyo, ujue kuna amani ya kuendelea na kuna amani ya kwanza. Unajua kuna mtu anapata furaha ya kwanza ya kuolewa, atakapoingia usifikiri itaendelea hiyo. Utakapoendelea inazimika ile furaha yake.
Sawa.
Inakatika, inakuwa haipo.
Inakatika, inakuwa haipo.
Maana kinatakiwa hata mtu ameoa, ameolewa, yani ile furaha hiyo iendelee. Sasa kuingia kwa namna hiyo huwezi ukafika mbali.
Na kuna wale wengine kama tunavyoangalia hiyo sehemu ambapo tukigusia kwa upana zaidi hiyo sehemu unapozungumza waoane wanaofanana, iwe ni kazi wanafanana, lakini kuna vijana katika pande zote mbili, kila mmoja na mtazamo wake tofauti.
Naishia njiani.
Mwingine anasema kwamba kwa sababu hali yangu ni duni ya kimaisha, wacha nitafute binti ambaye kwao at least kuna hali nzuri ya kifedha, au binti atafute mwanaume sehemu ambapo kuna hali nzuri ya kifedha. Na kuna muda mwingine na familia pia inaingilia kati kuhakikisha yule binti kuhakikisha yule kijana wa kiume au wa kike anaenda katika familia ambayo ina uafadhali hata jambo linapotokea katika usaidizi wa fedha au kwenye swala la kiuchumi kabisa.
Ni sawa. Hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, mtu anaweza kuoa mke wa familia ambayo ina kipato kikubwa hata kama yeye hana, na wakafiti vizuri sana. Kwa nini? Tunaposema kufanana, maana yake ni kumkubali mwenzako kwa hali aliyo nayo, yani unaifurahia.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndiyo maana yake. Lakini kama huyu kijana ataoa kwenye familia ya watu wenye kipato, kama yule binti hakubaliane na hiyo maisha alionayo, hafanani nayo, hamchukulii, mgogoro utaingia.
Ndio.
Sasa hapo ninaweza nikasema kwamba wanaweza wakaoana kama huyu binti amemkubali kama alivyo, amempenda kama alivyo.
Ndio. Ndio.
Unaona, huyo hawezi kubadilika.
Ndio.
Hata wangemwambia watu, mbona unaolewa na masikini sana, umempendea nini huyu mtu? Utaona ameshikamana naye tu kwa sababu yeye ile hali alionayo ameikubali.
Ndio.
Huo ndio mfanano. Mfanano ni kukubaliana na hali ya mwenzako ilivyo, unaifurahia, inakubaliki.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakaishi, lakini kama sivyo mgogoro utatokea.
Ndio. Kuna swali hapa, huyu anauliza, anasema kwamba anaitwa Paul, huyu anaitwa Paul, huyu hajasema anatoka wapi, lakini kwa namna jinsi ametuma ujumbe mrefu kweli kweli, ila yeye anachokitaka anasema kwamba
Ndio.
aliweza kufunga ndoa na mke wake. Kwa bahati nzuri anasema kwamba ndipo akapata nafasi ya kuokoka na akawa mtumishi kweli kweli mpaka kwenye ndoa yake.
Ndio.
Lakini kuwa mtumishi kwake imepelekea ndoa kuvunjika na kuachana na mke wake. Je, alikosea kufanya maamuzi ya kuamua kuwa mtumishi kweli kweli ndani kabisa na hatimaye kupelekea ndoa yake kuwa na mtafaruko mkubwa na kuachana?
Kwa hiyo mke wake unajua hili swali lake hatulijui kiundani zaidi, lakini tulijibu tu kwa mapana. Iko hivi, anaposema akawa mtumishi kweli kweli, hatuelewi kweli kweli sana, lakini iko hivi, ndoa inaweza ikaingia mgogoro kulingana na kwamba katika ule utumishi pengine alikuwa haijali familia, ila kutumika anatumika, ila familia afanyaje?
Haijali.
Haijali. Kwa mfano anakuwa anaenda tu kule kutumika, lakini familia ni hamna.
Ndio.
Hilo linaweza likaleta mgogoro na shida. Au yule mwanamke hakuwa anafanana na hiyo kazi, alikuwa anaichukia, hakuiunga mkono hiyo kazi.
Hakuiunga mkono, ndio.
Ndio sasa likaleta matatizo kama hayo. Au kingine, namba tatu, Pengine labda yule mwanamke kwa kuwa walioana wajaokoka au alikuwa na nguvu za giza. Sasa huyu kwa kutumika sana, huyu anakuwa anapata shida, zile nguvu za giza zinapata shida.
Zinapata shida. Sawa. Huyu anasema kwamba na habari hapo ofisini Star TV, anasema maoni yangu, huyu ametoa maoni. Anasema hatuwezi kutatua migogoro ya ndoa kwa sheria za dunia, turudi kwenye maandiko. Ambapo pia akasema tutazame katika maandiko, akataja baadhi ya vifungu Yohana 3 na ule mstari Yohana 3 na ule mstari wa 3, afu akasema tena kuna
Sawa. Yohana 3. Yohana 3 mstari.
wa 3.
Yohana 3 mstari wa 3. Yesu akajibu akawaambia, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Naona tayari tumeshamjibu. Huyu anatoka Bujorobwa. Sawa. Huyu anasema kwamba naitwa Yohana Misalaba, naomba kuuliza swali kwa mtumishi.
Ndio.
Je, nitumie njia gani kumtambua mme au mke kuwa ni mfano wangu?
Yaani njia ambazo anatakiwa atumie.
Ndio. Yeah.
Wazee wa zamani, unajua tunapozungumza hapa kulingana na yule aliyeuliza swali kwamba hatuwezi kutatua migogoro isipokuwa kwa mpango wa Mungu. Hapa duniani tunaishi watu wa aina hizi. Kuna wale wanaoenda kanisani na kuna wale ambao hawaendi kanisani. Kwa mfano, wale wazee wa zamani migogoro sana ilikuwa haipo. Imekuja kutokea hivi karibuni. Walikuwa hawaendi kanisani. Bii yake kwenda kanisani ni suluhisho zaidi sana la ndoa. Kwa nini? Maana kule tunajifunza Mungu alivyo, kwa hiyo kuna usalama zaidi.
Ndio.
Sasa huyu aliyeuliza swali lake linasemaje?
Huyu anasema kwamba ngoja nimtazame. Anasema naitwa Yohana Misalaba, naomba kuuliza swali kwa mtumishi. Je, atumie njia gani kumtambua mume au mke?
Aha, sawa. Sasa kuna vyanzo viwili vya kutumia.
Ndio.
Kama ni mtu wa Mungu, anatakiwa kumwomba Mungu.
Ndio.
Akimwomba Mungu, Mungu atampa amani na mwanamke ambaye anaweza kumuunganisha naye. Unaona, hiyo ni njia ya kwanza ya watu wa Mungu kuomba. Sasa ile njia nyingine ya pili ni kuona mke halafu mpaka inafikia hatua amani ya moyo wako inakuwa wazi, yaani ile amani inamkubali. Hiyo ni ya kutumia moyo.
Ya kutumia moyo, ndio.
Sio kutumia tamaa ya mwili. Unajua kuna watu wanachanganya, hata wanawake wanachanganywa sana katika mambo ya kuolewa. Wanaume huwa wanaingia kana gia ya kwamba nakupenda, kumbe hampendi, amemtamani. Kutamani na kupenda ni vitu viwili tofauti.
Tofauti, ndio.
Aliambiwa na kupenda, alipobebeshwa mimba huyu kasepa. Mbona uliniambia na kupenda? Kumbe mwanaume yeye anajifichaka kwenye upendo, hata kama amemtamani hajampenda.
Anatumia ule uongo ili kuhakikisha anapata kile ambacho anakitaka.
Si huyu naye anaona huyu ananipenda, anakubali, kumbe anamtamani mwenzake tu, wala hampendi.
Sawa, huyu si mwingine anasema kwamba anasema kwamba kuna mtu mwingine pia ametuma ujumbe anasema nimeoa mke ambaye ametokea mazingira magumu, hana wazazi, lakini nashangaa baada ya kumwoa amekuwa na kiburi cha ajabu. Nini maana yake?
Maana yake ni kwamba hapo tu kilichofanyika, alioa mke ambaye hakuwa amehiari kuolewa kutoka moyoni mwake.
Ndio.
Kwa hiyo aliolewa tu kwa kama anitoe kwenye maisha, lakini sio kwamba yule mwanamke alikuwa amemkubali kutoka moyoni mwake. Au kwa namna nyingine pengine labda ana marafiki wabaya wanaokuwa wanamharibu. Kwa hiyo hapo inatakiwa utafiti kwamba yeye yule mwanaume anatakiwa atafiti, na kutafiti ni rahisi sana. Kwa mfano, yule mwanamke anapokuwa na kiburi, anapokuwa anaongea anasemaje? Unajua kila mtu kwenye ndoa akikasirishwa na mwenzake, akianza kuongea huwa anatamka kila ambacho kinamfanya awe hivyo. Yaani unatafiti kwa kusikiliza anavyoongea.
Na unatafiti pengine na kwa marafiki unapata jibu kwamba kumbe huyu wakati namuoa hakuwa hivyo, kwa nini sasa hivi amekuwa hivyo?
Na utafiti na kwa marafiki pia.
Kuna wengine anamuoa mwanamke, yeye mwenyewe anakuwa hajui kupangilia namna ya kumsaidia, mpaka yule mwanamke anakuwa na kiburi. Ndio maana siku ya kwanza nilisema hivi, ni muhimu sana ukioa mke usome tabia za wanawake. Kwa mfano, mwanaume anatakiwa awe anaonekana nyumbani mara kwa mara. Mwanamke yeye kila kitu anakipeleka kwa mwanaume, anakukuta haupo. Wengine mpaka anakuwa na mawazo na kiburi cha namna hiyo.
Na kiburi kabisa.
Anakuwa na malimbikizo mengi moyoni ambayo hayana majibu kwake.
Sawa. Huyu anasema anaitwa Samuel Chazi kutoka Mkalama, Singida. Mchungaji, ndoa zinatesa sana.
Ndio. Zinatesa ndio.
Huyu anasema ndoa zinatesa sana. Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Peter kutoka Arusha, mke wangu kachana cheti cha ndoa. Mke wake amechana cheti cha ndoa chake na cha kwake pia. Akasema tatizo sijui,
Sasa kwa nini amekichana vile? Ni huwa ni vya serikali.
lakini pia anasema kwamba japo hajaandika vizuri hapa, tatizo sijui, nilipeleka malalamiko kwao lakini sipati msaada, amani hakuna kabisa, naomba ushauri. Huyu amechaniwa, vyeti vya ndoa vimechanwa upande wa mwanaume na upande wa mwanamke, lakini pia akipeleka malalamiko hata pia kwenye familia inaonekana hakuna suluhisho lolote, na anaomba ushauri wako Baba Askofu.
Yeye aliyechana alikosea. Unajua vile, pamoja na kwamba sisi wachungaji tunawapa, tunavitoa serikalini, ile ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuchana alikosea, kwani cheti vilimkosea nini? Sasa
Huenda aliona ndo suluhisho kubwa la
hamna, sio suluhisho. Sio suluhisho.
kuachana naye.
Huyo tunaweza tukasema hivi, katika matatizo ya migogoro ya ndoa, hata huyu aliyechaniwa alitakiwa kusikiliza kwamba nini kinachopelekea mgogoro. Unajua wanandoa wengi sio watafiti, wanaangalia tu huyu yuko hivi. Angetafiti kwamba kilichopelekea ni nini, ni nini ambacho kilikuwa kinawagombanisha. Nabii yake anasema hivi, anapeleka kwao na mwanamke halafu hakuna anayejali. Siku ya kwanza nilipokuja hapa nilisema hivi, chanzo cha migogoro namba 1 huwa ni wazazi. Kama hawakumlea vizuri binti au kijana, wanaweza wakatengeneza migogoro na huwa wanaiendeleza. Wengine anapigiwa simu na binti yake kwamba kuna matatizo huku, badala ya kumsaidia na kumkemea anaanza tena kuambiwa, wewe ungetoka huko ungefanya kitu hiki na hiki.
Ungefanya kitu fulani, achana naye.
Hayo ndio yanaweza yakatokea. Kwa hiyo wazazi na sisi tunatakiwa kujipanga kusimamia hiyo migogoro, kuizima, hata kama ni mtoto wako, hata kama damu ni nzito kuliko maji kwenye ndoa, kwa sababu akirudi nyumbani anakuja kufanya nini sasa? Naye alishakuwa ni mzigo tu mwingine wa pili.
Na unamaanisha kwamba tunaingia kwenye ile sentensi ambapo ipo kwenye maandiko, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo.
Sawa. Huyu anasema mimi ni Petro, nilipata mke lakini tukaingia migogoro ya ndoa, nikaingia kwenye mgogoro wa ndoa yangu mpaka leo ajui shida ni nini.
Kwamba
Aliingia kwenye mgogoro, alipata mke lakini akaingia kwenye mgogoro wa ndoa na mpaka leo hii anasema shida haijui ni ipi.
Tunapojifunza hapa haya majibu ambayo ninajua, ukiwa kwenye ndoa yani usikae bila kujua chanzo cha mgogoro. Nimetoa sasa utafiti wa uko hivi, yani wewe msikilize tu anavyoongea, kwa sababu mkianza hata kutukanana au amechukia, anapokuwa anaongea sikiliza yale maneno, ndiyo chanzo. Yani wewe sikiliza tu anachosema. Kwa mfano, niliwahi kusaidia mwanamke mmoja akaja kanisani, yeye sio mshirika, akasema nimekuja kushauriwa kwa sababu wewe ni mchungaji, nina matatizo kwenye ndoa, mume wangu alishatoka kaoa mke mdogo, nikimpigia simu ananiambia pumbavu, sitaki kabisa kusikia sauti yako. Nikamuuliza kwani alipokuwa alikupenda eh? Sasa nikamuuliza hivi tatizo nini? Akasema sijui. Nikamwambia hivi, kama hujui siwezi kukushauri. Akaniambia nishauri, nisaidie kujua. Nikamwambia hivi, kwani anapokutukana huwa anasemaje?
Akaniambia hivi, huwa anasema mimi ni kiburi, nina kiburi. Huwa anasema nina marafiki wabaya. Huwa anasema mimi ni mchafu. Unaona? Halafu yani mambo matatu makuu. Na kweli alikuwa amekuja ofisini kushauriwa ni mchafu. Nikamwambia yule mume wako anasema kweli, wewe umekuja kwenye ofisi yangu huko mchafu hivi, hata mimi nakushuhudia ni mchafu wewe. Anasema kweli. Tulipoenda la marafiki wabaya, tukatafiti tukagundua kweli ana marafiki wabaya. Lakini anaposhauriwa na mume wake, eti yeye anasema hivi, ananivunjia tu urafiki wangu, huyu mwanaume ana matatizo. Kumbe mwanaume alishagundua wale marafiki ni wabaya. Lakini kingine alikuwa na kiburi. Kiburi kilikuwa kinatoka wapi? Mume wake alikuwa anamwambia hivi, wewe mbona ni mchafu hivi? Ungekuna yani ni mchafu, yeye mwenyewe haogi, alikuwa hajui kupangilia hata vyombo ndani ya nyumba. Mwanaume anakuja, fuko anaikuta pale, kikombe kiko pale, kijiko kingine kiko pale. Nilipomshauri nikamwambia hivi, badilika sasa, uachane na hayo yote. Si unapenda kuolewa, yaache na usi unamtukana mume wako. Baadaye akaniambia hivi, maana yeye alikuwa anataka mume wake arudi. Nikamwambia hivi, sasa ukitaka arudi, nyamaza kabisa, halafu ubadilike kila kitu, halafu muandikie ujumbe wa mstari miwili. Umwandikie hivi, mume wangu nisamehe yote niliyokukosea, kumbuka watoto. Baada ya mwezi mmoja mwanaume alirudi. Aliporudi kakuta mwanamke alishabadilika, msafi, alijua kupangilia kila kitu, ule urafiki alishauvunja. Mwanaume akakaa akajenga na nyumba mpaka leo.
Na mpaka leo anaishi. Huyu si mwingine anasema kwamba shalom shalom, je, ni vyema mke na mume kukaa mbali, kukaa umbali wa muda wa miaka 10 sababu ya ajira tu? Yaani baba ameajiriwa Tabora, mama ameajiriwa Dar es Salaam.
Sawa. Biblia inasema hivi, mwanamke na mwanaume wataambatana, watakuwa mwili mmoja, watakaa sehemu moja. Haya yametokea tu hizi ajira hizi, lakini kwa ushauri wangu mimi, kukaa mbali mbali hivyo, yani kila mtu anakuwa mgeni hapo, sio kwako. Kwa mfano wewe mwanamke anakaa huko mpaka miaka 10, ukienda kule wewe mwanaume pale ni mgeni, sio kwako.
Ndio.
Upajui hapo, utakaribishwa kila na utaondoka, wewe ni mgeni, na mke akija kwako naye ni mgeni hapo. Kwa hiyo ni wageni wote, hakuna mtu ambaye ni kwake.
Hakuna mtu ambaye sawa. Huyu amesema kwamba anaitwa Cecilia, naomba kuuliza swali jamani. Mume wangu tangu ameokoka hanisikilizi. Umeona? Anawajali na kuwasikiliza watu wa kanisani kuliko mimi. Sina nafasi. Anataka ushauri na amechoka kabisa jamani, na anatamani hata aachike baada ya mume wake kuokoka na kumjua Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake.
Asiachi. Yeah.
Lakini pia anawajali sana wa kanisani, washirika wa kanisani, maana nyie wachungaji muda mwingi mnakutana na waumini kuwafanyia maombi.
Sawa. Sasa huyo tutajibu hivi.
Ndio.
Ukiwa mwanaume ukioa, ujue wanawake mahitaji yao. Kwa mfano ukiwa mwanaume, nilisema hivi, unatakiwa kila siku uwepo nyumbani. Mwanaume ndiyo mwenyekiti wa familia, ndiyo hakimu, ndiyo wa kuelezwa kila kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona? Halafu mwanaume ndiyo wa kutoa maelekezo na kujibu shida. Halafu wanawake wao huwa wanapenda kuongeleshwa sana. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, huyu mwanamke asivunje mji. Amwambie kama yeye anamtumikia Mungu, awambie kiongozi wao kwamba kuna shida hii na hii. Kiongozi awashauri.
Ndio.
Tunahitaji kutambuana, na sisi wanaume tuna mahitaji yetu na mwanamke ana mahitaji yake. Hata mwanaume usipoyapata mahitaji yako kwa mwanamke, basi na wewe unaanza kulalamika kuona faida haipo.
Naam, asante sana Baba Askofu kwa namna jinsi ambavyo unatuelesha kuhusiana na mada hii ambayo tulionayo, mada pendwa kabisa na mada ambayo ina uwanda mpana. Na mtazamaji, endelea kutuma jumbe zako, na imani kila mmoja mpaka sasa, kwa baadhi ambao wametuma maswali yao, na imani mpaka sasa kuna kitu umekipata kuhusiana na migogoro, sehemu ya pili, migogoro ya ndoa hii sehemu ya pili.
Ndio.
Na tunapoelekea ukingoni katika mjadala huu makini kabisa, bado kuna watu na kuna maswali ambayo watu yanawatatiza. Mfano huyu anasema Kwamba naitwa Michael Nikoda anasema kumpata mume au mke wa kufanana naye si rahisi, zaidi ya hapo ni neema ya Mungu.
Ndio. Kuna mambo mawili hapo.
Iingilie kati.
Ni neema ya Mungu, lakini tunaposema neema ya Mungu, Mungu alitoa na akatupa maelekezo ya namna ya kufanya.
Ndio.
Huwa haiji tu.
Ndio.
Na umakini unatakiwa.
Ndio.
Umakini unatakiwa.
Sawa. Ndoa nyingi zimekuwa zikivunjwa na familia. Wewe baba askofu, tatizo hili limekuwa ni kubwa sana.
Ndio.
Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu kutokana na mawazo ya baba, mama katika familia zote mbili na kuhakikisha ile ndoa inavunjika. Je, hili swala kwa mtazamo wa kiroho zaidi, je, kuna fungu lolote ambalo unaweza ukatupatia likamjenga mtu kiimani zaidi, hususan wazazi ambao wanakuwa wanaingilia kati ndoa? Maana pale unapofungishwa ndoa utamwacha baba na mama na utamfuata mumeo.
Sawa. Sasa kwanza ni muhimu kufahamu mambo yafuatayo kwetu sisi wazazi. Wewe mzazi ufahamu jambo la kwanza, na wewe una mke na wewe una familia. Kwa nini wewe hamkutengana? Hilo ni jambo la kwanza.
Ndio.
Lakini jambo la pili, hawa walipooana wakatengana wanamji, wewe mzazi kazi yako ni kuwasaidia ili waendelee kuishi pamoja. Biblia inasema hivi, alichokiunganisha Mungu mwanadamu
Hawezi kukitenganisha
maana yake kwamba hata kama ni wewe ni mzazi, usiwatenganishe hao waliooana, utawapoteza hao watoto. Wewe uwe msaada, la sivyo watengane wao kwa wao, mpaka wewe hata watu waseme hivi, yani wazazi walishapambana sana. Yani wewe usiingie mle kwa ajili ya kuvunja, mpaka watu washuhudie kwamba kwa kweli wazazi walishauri mno, lakini hamna.
ya kuvunja. Ndio. Kuna mmoja anasema kwamba mke wangu kila anachokifanya kwake ni chukizo tu, na ndio inaongeza mgogoro kwenye ndoa. Kila anachokifanya mke wake haoni kizuri.
Hiyo ndio tulisema hivi, kutokufanana.
Ya, ndio mwanzo tulizungumza ya kutokufanana.
Sasa yeye afanye hivi, amketisha, amuulize hivi, kwa nini wewe kila kitu ninachokifanya kinakuchukiza? Aulizwe. Akimuuliza, halafu amwambie hivi, atoe yote yaliyomo moyoni, kwa sababu tayari walishaoana, asifiche kitu.
Ndio. Ndio.
Akimuuliza atamueleza vitu ambavyo vinaweza kumsaidia kujua ni kwa nini.
Ndio. Ndio. Sawa. Kuna mmoja alikuwa anauliza kufunga ndoa na kubariki ndoa kuna tofauti gani?
Kuna utofauti wa kwamba kule kufunga ndoa ni wale ambao wanachumbiana katika mpango wa kanisa na Mungu, hawajatembea pamoja, halafu inafika sehemu wanafunga ile ndoa.
Ndio. Ndio.
Kubariki ndoa ni wale ambao walishaoana, pengine hawajamjua Mungu, wakamjua Mungu, wakahitaji kubariki ile ndoa yao ibarikiwe kwenye madhabahu.
Ndio.
Hiyo ndiyo kubariki. Hata maneno yanayotamkwa pale madhabahuni tunapofungisha au kubariki yanatofautiana. Wale wanaobariki huwa tunawaambia mimi fulani, mimi fulani, tangu niishi na huyu mwanamke miaka kadhaa, unaona, katika hali ya uvumilivu.
Ndio.
Kwa hiyo leo na kabidhi hii ndoa mikononi mwa Mungu.
Ndio.
Yaani anataja tangu nilipoishi.
Taja tangu.
Hawa ambao mnawafungisha hawataji tangu tulipoishi. Wao wanasema hivi, na kupokea leo. Ndio utofauti.
Ndio tofauti na kuwepo. Na imani hata pia mtazamaji, kwa yule ambaye umekuwa unauliza swali maana ya ndoa ni nini, tayari kuna kitu amekipata. Huyu anasema mimi naitwa Amina, niko Kagera. Mimi anasema kwamba ninahitaji kujua mchungaji, je, utamtambuaje huyu ni mwanamke wa kweli na anakupenda?
Kwamba utamtambua.
Ikiwa utamtambuaje na ukiwa bado hawajaingia kwenye ndoa?
Utamtambua kwanza kwa sababu zifuatazo. Kama wewe umeamua kwa, unajua hapo ni lazima tueleze kuna wale ambao hawajamjua Mungu, nao wana taratibu zao.
Ndio.
Wengine anaanza kutongoza kwanza. Sasa ile sasa kuna hatari kwa sababu huyu uliyemtongoza ulimwambia na akupenda na yeye akashawishika. Wengine anamwambia mimi nitakuoa, kumbe anataka atembee naye tu.
Atembee naye.
Sasa hiyo ni ngumu sana sasa kujua Vile vitu vya namna hiyo. Lakini kama mmeanza katika hali ya kimungu, utajua kwa sababu baada ya kuanzisha utaona yule mtu anafuata taratibu zote kwa unyenyekevu, kwa kila kitu.
Ndio. Sawa. Sawa. Kuna mmoja tulizungumza hapa, kuna mtu aliweza kutuma ujumbe kwamba mke wake aliweza kuchana vyeti vya ndoa. Je, watu hao nini ambacho kinatokea hapo katikati baada ya kuchana vyeti hivyo vya ndoa?
Ni hasira. Yaani mtu anakuwa amekasirishwa na yale mambo ambayo yapo pale. Sasa anapokasirika anaamua hivi, hii ndoa haipo. Kwa mfano kuchana cheti, hiyo ni kuchana ndoa, kwamba haipo kabisa.
Je, kuna namna yoyote ama ndio inakuwa tayari imevunjika hiyo ndoa?
Namna yoyote inaweza ikawepo kama watashauriwa atubu, na baada ya kutubu vile vyeti vitafutwe vingine, halafu viwepo, halafu na yeye atubie atubu. La sivyo hiyo itavunjika tu, hata kama watu wangeshauriwa.
Wangeshauriwa. Sawa. Tunapoelekea ukingoni, muda wetu unazidi kututupa mkono zaidi. Unasema mke wangu aliondoka nyumbani kwangu na anamshutumu kwa kutembea anamshutumu kwa kutembea na mpangaji mwenzao, ila mimi sijatembea naye. Anahitaji kusaidiwa. Mke wake anamshutumu ametembea na mpangaji ambaye wamepanga sehemu moja, lakini yeye hajatembea naye.
Lakini yeye uhalisia wake.
Kiuhalisia anasema hajatembea naye, na hii inaleta mgogoro mkubwa sana kwenye ndoa. Kwa ufupi sana, kulingana na muda wetu unavyosali, kumshauri ndio
Kwa ufupi sana ni kwamba afuatilie kwa nini mke wako anamwambia. Labda yeye hata kama hajatembea naye, yale mazingira. Unajua kuna wanaume wengine ambao wanapenda kuwa na urafiki na wanawake hata kama hatembei naye, lakini ule ukaribu unatia shaka, unatia shaka.
unatia shaka,
Kwa hiyo yeye angefuatilia vitu vya namna kama hiyo, akaachana na urafiki na wanawake. Pengine mwenzake ilitia shaka kwa sababu hiyo, anaona mbona yuko karibu naye. Kwa hiyo inaweza ikasababisha
inaweza ikasababisha. Sawa. Na huu huenda ukawa ni ujumbe wetu wa kuelekea mwisho. Anasema kwamba anaitwa hajasema jina, amesema anaitwa lakini hajataja jina, ila anatokea Arusha. Mume wangu hampendi mtoto wangu wa nje, nifanyeje?
hapo ilitakiwa hivi, wakati bado hawajaoana walitakiwa kutambulishana kwamba mimi nina mtoto. Je, vipi hapo mume wangu itakuwaje? Utachukuliana naye au la?
Ndio.
Unaona, sasa hilo lilitakiwa lijulikane mapema. Kwa sasa hivi kwa kuwa hampendi, kinachotakiwa azungumze na mume wake kwamba mume wangu, kwa kweli huyu nilimzaa, lakini ulikuwa hujanioa na yeye ana maisha. Wewe mume wangu, kwa kuwa humpendi, unashauri nini kifanyike?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ushauri mwingine, huyo mwanaume naye kwa kuwa alimuoa mwanamke yuko hivyo, anatakiwa amsaidie yule mtoto, kwani mtoto anakosa gani? Yule mtoto hana kosa.
Sawa. Hana kosa lolote. Na ujumbe huu pia umeendana na mtu mmoja ambaye anaitwa Nasra. Yeye anasema yupo Mwanza. Anasema tangu wameingia kwenye ndoa na tangu alipozaa mume wake hampendi kabisa.
Yaani alipozaa mwanamke
Ya, mwanamke alipozaa mwanaume upendo ukapoa.
anatakiwa sasa afuatilie hivi, kwanza amuulize, pili afuatilie mwenyewe kwamba kwa nini upendo umepoa.
Ndio.
Kwa mfano, kuna wanawake wengine akizaa yeye mwenyewe anapunguza ule upendo kwa mume wake, anajali mtoto.
Ndio. Kwa ufupi sana ndio.
Kwa mfano, kuna mwanamume mmoja alikuwa anapenda sana uji. Sasa alipozaa mke wake akaja sasa ana njaa, kwa kuwa anapenda uji, akachukua chupa, alidakwa na mke wake, wewe wa mtoto wa mwanangu, acha kabisa wewe na muuji wa watoto unakuwa unauchukua, wewe unanimalizia.
Ndio.
Sasa huyu tangu awali alikuwa anapenda uji, huyu alipozaa hampikii uji tena, uji umekuwa wa mtoto, shida ikatokea.
Hampiki uji tena. Uji umekuwa mtoto. Sawa kabisa. Nini ambacho neno gani ambalo la mwisho kabisa Baba Askofu Mathias Lukanda ambalo ungependa kuachia watazamaji wetu ambao wanatutazama, maana najua tutakuwa bado na mwendelezo wa sehemu moja baada ya nyingine.
Neno la mwisho ni kwamba somo letu litaendelea na kila mmoja Kwa kila ambacho tumejifunza hapa, hujaoa umeoa, unatakiwa kuchukua hatua. Unaposikiliza unafanyia kazi, utaona matatizo unatatua.
Ndio.
Lakini kuna namba zangu za simu kwa wale ambao watapenda kuuliza maswali zaidi na maombezi na kunipigia ni 0752 58 92 33 au 0787 alafu 23 89 77.
Na kukupigia.
Ile ya Voda nirudie ni 0752 58 92 33. Ni Askofu Mathias Lukanda. Ukinipigia kama una maswali zaidi, maana hapa tunajibu kwa ufupi, tutasaidiana na Mungu awabariki sana sana.
Ndio. Tusaidiana. Wabariki sana. Na asante sana Baba Askofu Mathias Lukanda kwa moyo wa upendo ambao umeweza kuonesha pia kwa watazamaji na kwa namna jinsi ulivyoonyesha ushirikiano.
Amen.
Napenda kukaribisha tena kwa mara nyingine. Sisi ni furaha kubwa sana hapa wewe kuwa hapa na imani tutakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza.
Amen, amen. Nashukuru.
Na mtazamaji pia nawe na ikupe kongole kwa yule ambaye ulikuwa ukiendelea kutufuatilia na kutazama kipindi hiki katika sehemu ya pili, mada hii ambayo imekuwa ni pana zaidi na watu wengi zaidi, na imani kuna wamepata suluhisho katika migogoro ya ndoa sehemu ya pili, ambapo kila mmoja ameendelea kubarikiwa sana. Na kupitia mitandao ya kijamii unaweza ukatuma ujumbe wako kule kwa kuandika chochote kile ambacho umebarikiwa nacho, Habari Star TV kule YouTube, au kuandika Tumsifu Mungu, nako utatupata tukiwa mubashara kabisa. Mungu aweze kukubariki sana kwa yule ambaye ulitenga muda wako. Huenda watu wengi sana wametuma jumbe zao, lakini kulingana na muda usisite. Kipindi kijacho nacho pia ni kipindi ambacho kitakupa nafasi wewe tunza swali lako na uweze kumuuliza Baba Askofu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini kabla tujafikia ukingoni kabisa, naomba tufunge kipindi hiki kwa njia ya maombi kwa ufupi.
Asante. Baba mwema, nakushukuru kwa kipindi hiki kizuri na kwa kila aliyetazama na kuchangia mchango wa majibu, kutuma jumbe, na wale ambao watatupigia simu wabariki, na ubariki kituo hiki kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Ni kushukuru sana na nishukuru sana jopo zima ambalo limehakikisha matangazo haya yanaruka hewani moja kwa moja kupitia kioo cha television yako ukiwa nyumbani.
Amen.
Ninakusihi uendelee kuwa nasi na kutufuatilia tena katika vipindi vingine kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kinachokujia kile ifikapo saa 12:30 asubuhi hadi ifikapo saa 3 kamili asubuhi kila Jumapili. Nako endelea kuwa nasi na kutufuatilia hata siku zingine zinazokuja. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine. Usikose Jumapili.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.